Ukianza kuhesabu neema za Allah one by one huwezi kuzimaliza. Kunywa maji ni neema ya Allah. Wakikuuliza tangu umezaliwa umekunywa maji lita ngapi, huwezi kusema. Kula chakula ni neema ya Allah. Wakikuuliza tangu umezaliwa umekula chakula kilo ngapi au tani ngapi, huwezi kusema. Na bado unakula tu. Na Allah ametupa neema tofauti. Anakupa hii, anakunyima hii, anakupa lile, anakunyima hii. That is why never be jealous of what Allah has given someone, because you don't know what Allah has taken away from him. Usiwe na wivu kwa ile ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako, kwa sababu hujui Allah amemnyima nini. Unaona mtu ana gari anaendesha, amejenga nyumba, lakini vitu vingi Allah amemnyima na amezikupa wewe. Kuna wengi Allah aliwapa mali akawanyima watoto. Kuna wengi Allah aliwapa watoto akawanyima mali. Kuna wengi Allah aliwapa mali na watoto akawanyima ilmu. Kuna wengi Allah amempa ilmu, amempa watoto, amempa madaraka, akamnyima mengine. Na tambueni, ndio maana Mungu ametuumba kwa kategori tatu. Tajiri ambao wako juu, kuna wale matajiri wako katikati, kuna maskini ambao wako chini. Wote wana faida hawa. Bila hao maskini wa chini, wale watajiri hawatakuwepo. Kwa sababu kama wewe ni mtajiri, una pesa zako, unataka kula kuku, jua kuna mtu kule kijijini anafuga hizo kuku, hata mayai hakuli. Ndio unaenda nyumbani ya mtu unaona jogoo, lakini yeye anaona 20,000, haoni jogoo. Elfu zangu 20 ziko hapa. Aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe alisema, if you see an African eating chicken, he is either sick or the chicken is sick. Ukiona Mwafrika anakula kuku, yeye ni aidha mgonjwa au kuku ndio mgonjwa. Lakini ashike hivi jogoo ati achinje, hapana, anataka pesa zako. Ni matofauti. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Kila mu'min amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu duniani kumuomba Allah ni kama ukiona gari ya mtu nzuri imepaki pale nje. Ukisikia unatamani ile gari, achana na gari, tafuta mwenye gari. Mkielewana na mwenye gari akakupa kifunguo, hakuna namna gari itakataa kuondoka na wewe. Lazima gari itaondoka na wewe. Sasa wewe hizo vitu vyote ambao unaona, Allah anasema hadha halqullah. Hizo ni viumbe vya nani? Vya Allah subhanahu. Ukisikia unatamani moja yao, wachana na hizo vitu, muombe nani? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nipe hii, Allah nipe hii.